Katika ziara yake ni kuangalia namna gani Tanzania inatumia kikamilifu misaada ambayo inatoka kwenye Benki ya Dunia. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu, kwanza tunashukuru Benki ya Dunia kwa sababu katika fedha ambazo wanatoa kwa nchi, takriban 30% ya fedha zimeelekezwa kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu, kwanza tunashukuru Benki ya Dunia kwa sababu katika fedha ambazo wanatoa kwa nchi, takriban 30% ya fedha zinaelekezwa kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo wanaona elimu ni muhimu kwa watoto wa Kitanzania. Na fedha hizi kwa sasa hivi tuna mradi huu ambao Watanzania wengi mnaufahamu, walipa kulingana na matokeo EP4R, ambao kwa kweli umesaidia sana utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo, kwa sababu ni mradi ambao umekuwa ukisaidia katika kuongeza madarasa sehemu ambayo kuna wanafunzi wengi, lakini umesaidia katika uongezaji wa matundu ya vyoo, mabweni, mabwalo, lakini pia umejenga shule mpya za msingi na sekondari, na vile vile tumetumia katika kukarabati shule kongwe. Wote mnaona jinsi ambavyo shule kongwe zinang'aa. Lakini pia tuna mradi wa kuboresha elimu ya sekondari siku ipo ambao thamani yake ni dola za Kimarekani milioni 500, ambayo ni sawasawa na kama trilioni 1.1, ambazo lengo lake ni kuimarisha elimu ya sekondari, ambapo tunategemea kujenga zile shule 1000, shule mpya 26,000, amini 26 katika kila mkoa, lakini kuimarisha mazingira zaidi, yani kubwa zaidi ni kuboresha mazingira ya ufundishaji, kuhakikisha tuna mazingira rafiki, mazingira ambayo yanatoa nafasi kwa watoto wa kike na wa kiume ambao wana changamoto kupata mahali ambapo wanaweza kaa na walimu wakazungumza wakawasaidia. Lakini kama mtakumbuka tarehe 27 mwezi wa 5, bodi ya Benki ya Dunia ilipitisha kiasi cha shilingi dola za Kimarekani tena milioni 425 kwa ajili ya ufadhili wa elimu ya juu. Kwa hiyo tunapoimarisha elimu ya msingi, elimu ya sekondari na elimu ya juu pia nayo tunaiangalia, ambazo hizi milioni 425 ni sawa na takriban bilioni 986 za Kitanzania, ambazo zitaenda kusaidia katika kuongeza miundombinu ya elimu ya juu, na tunategemea itaongeza udahili kwa takriban 30%, lakini pia tutaongeza wahadhiri katika vyuo vikuu. Nategemea zaidi ya walimu 600 wataweza kupata mafunzo kwenye ngazi ya PhD, na vile vile tutaongeza nafasi za wao kufanya tafiti, kuongeza machapisho. Kwa hiyo hii ni miradi ambayo inatekelezwa, na kwa sasa hivi tuna mazungumzo na Benki ya Dunia kwa ajili ya kuanza mradi kwa ajili ya kuimarisha shule za msingi. Kwa hiyo katika huo mradi nategemea pia masuala ya kuwafundisha wanafunzi wetu wa shule za msingi masuala ya teknolojia, maana sasa hivi ni ulimwengu wa kidijitali, na hii tutaipa kipaumbele ili kuhakikisha kwamba watoto wa Kitanzania hawabaki nyuma. Kwa hiyo tunashukuru sana Benki ya Dunia na tunamshukuru sana mgeni wetu mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Dunia anayeshughulikia masuala ya Afrika, kwa sababu ameonyesha kwa kweli dhamira nzuri ya kuhakikisha kama nchi tunahakikisha fedha ambazo zinatolewa kwa ajili ya miradi zinatumika kama ambavyo imepangwa, na kama kuna changamoto yoyote basi tunazungumza ili kushirikiana kuiondoa hiyo changamoto. Lakini mwisho wa siku lengo ni kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinatengwa kwenye sekta ya elimu tunazitumia kama ambavyo imepangwa, na ndio maana niko na Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambaye kwa kiasi kikubwa mimi nikitunga sera yeye ndio anakwenda kutekeleza kule.
Kubwa kwa upande wetu Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kukuhakikishia tu Mheshimiwa Waziri na World Bank kwamba fedha ambazo tunazipokea kutoka Benki ya Dunia tutahakikisha zinatumika vizuri kwa madhumuni yaliyolengwa, hususani kujenga madarasa yenye ubora katika shule zetu za msingi na sekondari, kujenga vyoo, matundu ya vyoo pamoja na maabara, na kwa ujumla mahitaji ya miundombinu ya elimu hususan madarasa Matundu ya vyoo na maabara katika shule zetu za msingi na sekondari ni makubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru World Bank kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutatua changamoto za uhaba wa madarasa, matundu ya vyoo, maktaba na maabara. Lakini kubwa ambalo labda kwa upande wetu Ofisi ya Rais TAMISEMI ambalo tumewahakikishia wenzetu wa Benki ya Dunia ni kwamba hata wale wanafunzi ambao wanaacha shule na kutokana na sababu mbalimbali wanayo bado fursa ya kuendelea na elimu, na nimetoa mfano katika matokeo katika uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha tano tumewachagua wanafunzi zaidi ya 280 ambao waliacha shule wakaendelea na masomo kwa kupitia mfumo mbadala kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima, wamefaulu na tumewachagua, tumewapangia shule za serikali za kidato cha tano. Kwa hiyo ni hili naona kwangu ndio kubwa la kusisitiza, lakini la mwisho la kusisitiza ni kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kujiepusha kutoa matamko kinzani na msimamo au sera za serikali au maelekezo ya serikali, kwa sababu mgeni wetu World Bank pia anasema wana wasiwasi wanapoona kunatoka matamko mbalimbali kutoka kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhusu masuala mbalimbali ya kielimu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuzingatia maelekezo ya serikali katika utendaji wa kazi zao, kwa sababu kuna mambo mengine yanatakiwa kuamuliwa katika ngazi ya wizara. Kwa hiyo wizara itatoa maelekezo kwa upande wa elimu, mwelekeo ni upi, wao wanatakiwa kuzingatia yale ambayo yanatolewa na serikali.
For our countries to develop, they need the necessary quality of human resources. And that starts very early at pre-primary school, primary, primary and secondary school, as well as tertiary level. So there is need to ensure that resources are allocated and are used properly to enhance this part of this sector.